أشهد أن لا إله إلا الله.
Jambo la kwanza, sote sisi katika wanadamu tunamwamini kwamba Allah peke yake ndiye anayeweza kuyaondoa yaliyomsibu mwanadamu. Allah peke yake ndiye mwenye uwezo wa kusababisha jambo likufike ima jambo lisikufike. Ni Allahu tabaraka wa taala peke yake, hayuko mwingine. Ikiwa Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye uwezo huo, sote tumwelekee Allah, sote tumnyenyekee Allah, sote tumtii Allah. Allah anasema, waman yuti ilaha wa rasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin washidiqin washuhadai wasalihin. Atakayemtii Mwenyezi Mungu, Allah atamjalia, atamweka, atamfufua, bimaana atakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Allah, minan nabiyin, miongoni mwa manabii, wasidiqin na mashuhadai na masalihin. Ikiwa wewe utamcha Allah subhanahu wa ta'ala na ukamtii yeye na mtume wake Muhammadun, Allah atakujalia kukuweka pamoja na wale waliopata neema katika Uislamu ambao ni mashahidi na masidiqin na manabiyin na masalihin. Allah tuwezeshe tuwe ni watu wenye kumpenda na kumtii yeye. Ukimtii Mwenyezi Mungu huwezi ukapata dosari katika maisha yako. Kitakachokuja ni mtihani, na huo mtihani utauweza kwa sababu kwenye moyo wako kumejaa imani. Na ikiwa huna imani na Allah, na kutokuwa na imani na Allah ni kutokumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtii Mwenyezi Mungu, Allah atakujalia mitihani kadri ya imani yako. Ikiwa imani zako zinaweza kumudu mtihani, unaweza ukapambana na huo mtihani na ukaumaliza bila kubakisha dosari kwa Mola wako. Wengi katika sisi tumeshindwa mitihani, tumefeli mitihani ya Allah kwa sababu ya kutokuwa na imani thabiti kwa Mola wetu. Na ndio maana Allah anatuambia sisi kwamba mnadhani nyinyi, ahasiba nnasu an yaqulu amana an yutaraku wa hum la yuftanun, wanadamu mnadhani kule kusema kwenu tumemwamini Allah, tumemwamini Mtume Muhammadun, kwamba tutawaacha bure bila kuwajaribu? Lazima mitihani itatufika. Allah anatupa mitihani. Jukumu letu sisi ni kupambana na mitihani, na tumuombe Allah atujalie mitihani kadri ya uwezo wetu. Allah atupe mitihani kutokamana na uwezo wetu, tuseme insha Allah. Kufeli mtihani wa Allah ni moja ya kukuingiza wewe katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Sisi tunajua hivi, katika nguzo za Kiislamu ni sita. Nguzo za kiimani ni sita. Nguzo za Uislamu ni tano na nguzo za imani ni sita. Arkanul imanu sittatun, nguzo za imani ni sita. Al-awwal ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Kumwamini Allah, kuamini mitume, kuamini malaika, kuamini vitabu vya Allah, pia vile vile kuamini kwamba kiama kipo na tutapambana nacho siku ya mbele, na pia vile vile khairihi wa sharrihi, aminini khairi na shari min Allahi ta'ala jalla jalalu. Kheri na shari vyote vinatoka kwa Allah. Kwa ikikusibu kheri, fahamu ya kwamba inatoka kwa Allah. Ikikusibu shari, fahamu ya kwamba inatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini maradhi madogo yanakufanya wewe utoke katika msimamo, utoke kabisa katika msimamo wa kiimani na uende katika shirki. Hivyo wewe hujui kwamba Mtume ameshatuhabarishia sisi, hujui kwamba Mtume ameshatuambia, anatutahadharisha, anatuambia ijtanibu sab'a almubaqat yawm alqiyama. Waislamu vipenzi vyangu, Mtume alikuwa mpenzi wetu sisi, alikuwa anatupenda sana. Angelikuwa mchoyo Mtume, angejibiidisha yeye na wake zake na watoto wake na jamii yake na ukoo wake waujue Uislamu wao tu peke yao ili wakafaulu, kwa sababu alikuwa anajua yote ni Mtume, yalikuwa yanafika kwa Mtume, Mtume ndo.
Anatuambia sisi tunayafuata, lakini kwa mahaba yake anajua hatari iliyopo mbele, anatuambia hivi: jitengeni na madhambi saba iangamizayo siku ya Kiyama. Al-awwal ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Shirki ni jambo baya. Hayuko yoyote ambaye amekufa katika shirki alafu akatarajia siku ya Kiyama kuiona pepo. Mwenyezi Mungu atunusuru na atuongoze katika takwa, tuseme inshallah, kwa sababu inna Allaha la yaghfiru man yushrika bi, Allah hana msamaha na mshirikina.
Inshallah.
Allah anawasamea watakao kwa dhambi zile ndogo ndogo. Ukikaa huko wewe unakurupuka tu, umekufa hapa leo. Ukifa hapa leo, siku ya Kiyama Allah huwasamehe awatakao madhambi madogo madogo. Si hizi midhambi mikubwa. Leo utamkuta mtu ana madhambi mpaka malaika wanamkimbia. Kuna watu wana madhambi, Sheikh. Malaika mwenyewe daftari limejaa, anageuza ukurasa. Kwa siku moja malaika wanajaza daftari, wanajaza kurasa 5 za madhambi. Kuna wanadamu wanaotenda madhambi nyie. Sasa yale madhambi madogo madogo siku ya Kiyama ndo Allah anayasamehe, lakini mishirikina wote wakifa katika dhambi hizo hawasamehewi. Lakini kama ushaingia kwenye shirki na umepata ujumbe huu, kaa pahala, omba istighfar, Allah atakusamehe. Inna Allaha, Mwenyezi Mungu hakika yeye Ghafurur Rahim, ni mwenye kusamehe tena mwenye kurehemu. Mche Allah, muombe istighfar, atakusamehe. Sasa wewe shauri yako, kataa kutubu, ufe na dhambi ya shirki, ndio utakwenda kujua kwa nini kuku watoki jasho huko Kiyama. Akhera kunaangamiza. Ndugu zangu katika imani, tumche Allah, tupambane na mitihani, tusikubali kushinda mitihani midogo ambayo Mwenyezi Mungu anatujaribu. Ni mitihani midogo. Wewe kulala na njaa ndo mtihani huo. Lala na njaa ndo utakuwa na imani. Mtume anasema Mwenyezi Mungu anamwambia alipompa milima, anamwambia nataka wewe nijalie milima zote ziwe ni dhahabu. Mtume akakataa. Akakataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakataa, mimi sitaki utajiri ma milima na madhahabu. Nataka siku moja nilale na njaa na siku moja nile. Siku nitakayokuwa na njaa nitakukumbuka wewe, nikiwa na shibe nitakushukuru. So ukiwa na shibe unakwenda kwenye kitanda chako ndo unaanza kuchati. Mtihani sana. Allah tunusuru, tupambane na mitihani. Allah atujalie tuishi katika msimamo wa Kiislamu. Na hapa ndipo utagundua kutokuwa na uvumilivu, kutokuwa na imani ya kuvumilia mitihani ndio inawafanya nyinyi muwanasibishe malaika na kuwaita majini. Nyie kutokuwa na subra na kutokuwa na uvumilivu na kutokuwa na imani ndo kunawafanya baadhi yenu nyinyi muwaite malaika kuwa majini. Nyinyi si ndio mnaosema maruhani, maruhani nyinyi wapo kwenye vichwa vyenu? Si nyinyi ndio mnaovishwa pete? Na hapo mliposhaona hapo wamevaa pete ya maruhani hapo hapo. Sakataa nikwambie, inua mkono hapo hapo, kataa tu, bisha. Nyinyi katika Waislamu leo utakuta nimetembea, wallahi mashallah, namshukuru Allah amenitembeza katika ulimwengu huu, nimezunguka kila ninakokwenda nakutana na yaya na kila watu na ya kwao, kila watu na ya kwao. Utakuta Waislamu, Muislamu anasimama pahala anasema, shekhe bwana, mke wangu ana maruhani. Oh shekhe, mtoto wangu maruhani anamsumbua. Jamani, mimi mke wangu wanahitaji kuwa kiti, maruhani wanaomba kiti, mke wangu awe kiti. Wanaomba tende, wanaomba halwa, wanaomba na asali na mengineyo. Maruhani wanaomba kiti, wawe kiti chako, mke wako awe kiti cha maruhani. Na we baba, ni baba lizima linakwenda kununua tende kwenye maduka, linamuita shekhe wa wasiwasi. Yule sio shekhe wa Mwenyezi Mungu. Shekhe wa wasiwasi anakuja pale anachora chora makaratasi, shekhe wa wasiwasi ili apate hela, anachora makaratasi. Baada ya kuchora makaratasi anaweka, shekhe bwana, ngoja tuwaite hawa. Anawaita, sema ruhani hao wamekuja. Ehe, mnasemaje walimu? Che tunataka kuwa kiti. Shekhe wa wasiwasi, haina wasiwasi hapa, mmefika hapa, mtatulia. Mnaomba nini? Wewe shekhe rafiki yetu wewe. Na wanajuana. Hii Mada yangu sikutaka hata niigusie leo, lakini wacha nikufahamisheni ili nisije nikafa nikabaki na haya maneno mdomoni mkashindwa kuyajua, nitakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Na nimwombe Allah niyazungumze, na nimwombe Allah ajalie myafanyie kazi. Tuseme insha Allah, tuseme insha Allah. Pamoja na hili, ndugu zangu Waislamu, utamkuta shekhe anakwenda pale, shekhe wa wasiwasi anapigapiga vyombo, anawaita maruhani wanakuja, anaanza kuwamwagia pauda na mengineo, analeta mchele, analeta tende, anaanza kuwalisha majini, akiwaita yeye ni maruhani. Sasa swali la msingi, muulize huyu shekhe aliyekuja hapa, amesoma Qur'ani? Muulize huyu shekhe amesoma hadithi za Bwana Mtume? Muulize huyu shekhe ni mcha Mungu? Huyu shekhe anaufuata Uislamu au yupo tu anajinasibisha na Uislamu? Maana kuna wengine wanajinasibisha na Uislamu, kanzu na barakashia kwake imekwisha, hana lingine. Nini maana ya maruhani? Mpaka wewe useme kwamba wale waliopo kwenye kichwa cha mkeo ni ruhani? Unawajua maruhani wewe? Allah anatuambiaje? Soma Suratul Maarij. Allah anasema taruju almalaikatu wa ruh fi yawmi kana miqdaruhu 50,000 sana, kwamba siku hiyo ya Kiyama Allah atapandisha malaika wote pamoja na roho. Katika siku hiyo muda utakaotumiwa ni muda wa miaka 50,000. Katika tafsiri ya Ibn Kathir al-Allama mkubwa anasema ruh ni malaika Jibril. Roho aliyetajwa hapo ni malaika Jibril. Tunafahamu sote sisi Waislamu, aliposafiri mtume kwenda mbinguni, mtume alipita mbingu ya kwanza akamkuta Nabii Adam, mbingu ya pili Nabii Isa na Nabii Yahya, mbingu ya tatu Nabii Yusuf, mbingu ya nne Nabii Idris, mbingu ya tano Nabii Harun, mbingu ya sita Nabii Musa, mbingu ya saba mtume akamkuta Nabii Ibrahim. Alipopita hapo, alipita mapazia na mapazia. Baada ya mapazia akakuta Baitul Maamur, msikiti ambao msikiti huo unaingia malaika 70,000 kwa siku. Wale malaika 70,000 wakiingia, wakitoka hawatorudi tena mpaka kusimama kiyama. Mtume akapita hapo akaenda baadaye. Alipokwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuta ziwa ya nuru, ambayo ziwa hiyo ni ziwa ambayo anaoga humo Jibril. Jibril wanakoga mara 360 kwa siku. Akiingia kwenye lile ziwa Jibril, Jibril wakitoka, yale matone yatakayodondoka kwenye mwili wake, kila tone moja Allah anajalia malaika mfano wa Jibril. Alipokwenda huko, historia ni pana, sio mada yangu, nikimaanisha ruh ni malaika Jibril. Kwa hiyo ruh maana yake ni roho moja, kwa lugha iliyokuwa rahisi maana yake malaika. Ukitaka kuwaita wengi utaitwa ruhani, malaika wawili, ima roho mbili. Kwa Kiarabu ruhani maana yake roho mbili, aidhan malaika wawili. Allah amesema taaruju lmalaikatu wa ruh, kataja roho moja, lakini ikiwa nyingi inaitwa ruhani, bimaana mbili ni katika wingi. Sasa basi, ilikuwa kuwaje mpaka wanadamu wapandikizwe fikira hizi kwamba kuna kitu kinaitwa ruhani, kije kikupande wewe kwenye kichwa chako, kiombe pete, tende, vitambaa vyeupe, wengine wanafikia mpaka hatua ya kuzini. Takupeni historia na mtakuja kufahamu na mtajua madhara ya vitu hivi. Ndugu zangu Waislamu, tunafahamu sote ya kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyiziwa mtihani na Mwenyezi Mungu. Mtihani gani? Mtume alipopata unabii walishirikiana majini, na asbabu ya majini kushirikiana na wanadamu, mashaitani walikuwa wanakwenda mbinguni kusikiliza maneno ya Allah, kusikiliza siri pale Mwenyezi Mungu anapotoa amri na maagizo kwa malaika zake, nendeni ulimwenguni mkafanye kadha wa kadha. Ilifika hatua, ndugu yangu Muislamu, Hawa majini wakawekewa kizuizi wasiende mbinguni. Kila wakipanda wanakutana na kimondo, wakienda huku wanapigwa mpaka wanakoma. Wakaona huku hatuendi tena, Allah akawekea mawe. Na ukiona usiku tu mfano wa nyota linaponyoka pahala linakwenda hivi kama mshale wa moto, jua kwamba wanapigwa mashaitani wale. Laani hapo. Kwa nini? Kwa sababu mashaitani walikuwa na tabia chafu ya kuleta habari kwa wanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala akanusuru jambo hili. Sasa pamoja na kunusuru jambo hili, mashaitani walishirikiana na mwanadamu wa Kiarabu. Huyu mwanadamu akamfanyishia mtume uchawi. Uchawi kweli ulimfika mtume, na huu ulikuwa ni mtihani wa kupambanua baina ya muumba na kiumbe. Allah ni muumba na mtume ni kiumbe aliyopewa wahai na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hakuna hadithi yeyote baada ya kwamba mtume alipoumwa wa uchawi, alipotibiwa na malaika Jibril, kwamba kuna hadithi inaelezea mtume alikuja kurogwa mara ya pili. Hiyo hadithi haipo, hata ya rau shaitani haipo, hata hadithi ambayo mpokezi wake ni shaitani haipo, inayosema mtume alirogwa mara mbili, mara moja tu. Na aliporogwa mtume hakukupita masaa, ni madakika ya kuhesabu. Jibril, Ruhu Kudus na kikosi chake wakateremka Maka, wakaja na sura mbili katika Qur'ani, wakaja kumsomea mtume, wakafungua zile pingu zote za kichawi. Baada ya kufungua mtume akapaa. Jibril kwa idhini ya Allah akamwachia mtume walinzi katika malaika, ambao wale walinzi walikuwa wanamsimamia mtume na kumuongoza katika njia. Walinzi walikuwa wanamlinda mtume asidhurike. Ndiyo maana mtume alikuwa anawekea sumu kwenye nyama, mtume anawekea sumu kwenye nyama ya mbuzi, mtume anakula sumu, anakuambia wewe umeniwekea sumu, nimekula baa manthura, yudhuru mimi. Kwa sababu kwenye mwili wake kuna kitu kinaitwa antipoison, kizuizi cha sumu. Sumu ya kichawi ya aina yoyote haiwezi kumuathiri mtume. Sasa alipokuwa akitembea, mara nyingine mtume anachagua pahala pa kukanyaga. Alipokuwa anachagua pahala pa kukanyaga, maswahaba hawasiti kumuuliza mtume wanapoona mbadiliko wote, kwa sababu yeye ndiyo kiigizo chema kwetu na kwao maswahaba. Wakamuuliza, ya Rasulullah, mbona unatembea hali ya kuwa ukinyata, ukichagua pahala pa kukanyaga? Mtume akasema, wa inna li ruhani, hakika mimi nina maruhani. Maana yake kwamba hakika mimi nina malaika wawili. Majini waliposikia taarifa huko mjinini, kabila moja la majini likasema, nahnu ruhaniya, sisi ndiyo maruhani. Majini hao waliposikia mtume anasema hakika mimi nina malaika walinzi wanaonisimamia, majini na wao wakasema hakika sisi, kabila moja la majini wakasema hakika sisi ndio maruhani. Wakajipa jina lile la kwamba wao ndio maruhani, wakaanza kuwatembelea watu na kuwadhuru. Ndo hawa waliowapanda kwenye vichwa vyenu. Sasa hawa mashekhe wa wasiwasi, shekhe aliyesoma Qur'ani akaielewa hawezi akakubali maneno ya shaitani. Shaitani akipanda kwenye kichwa cha mwanadamu, usimuhoji maswali mengi, msomee Qur'ani, muadhibu, muondoe, sio kumuuliza ehe, wewe vinani, unataka nini bibie, tukusaidie? Mimi nataka kuwa kiti. Ah, baba haina shida, hapa umekaa. Shekhe anakuambia kanunue pete. Kama kuipata leta hela hapa, pete utazikuta, nitakupa pete mie. Nyinyi si mmevaa pete hapo nyewe wanawake? Hamjavaa? Nilikuwepo siku moja Malindi, 90% ya wanawake waliokuja kwangu ni wasomee Qur'ani, maneno ya Allah. 90% walikuwa wameshavishwa pete. Pete ya nini? Mtu akienda akipandisha jini tu ruhani atakusaidia huyo. Mimi ndo namlinda huyu, kama ameshakufa huyu. Na we shekhe wa wasiwasi unakubali, ehe, umemlinda baba, unataka nini? Nani alikuambia we shekhe umpangishe shaitani kwenye mwili wa mwanadamu? Hivi niwaulize swali, malaika hawa wanaweza kampanda mwanadamu juu ya kichwa chake wakaomba tende? Malaika wanaweza wakaja kwenye kichwa cha mtu aombe tende? Sasa.
Hawa mashekhe wanaoaminisha watu, kuwapandikiza watu vitu kwamba wale ni maruhani bwana, tulia, watakusa. Hakuna cha ruhani, ni muombe Allah. Kama wapo wameshafanyishiwa hivyo, Allah uwaadhibu wao maruhani wote wanaoitwa mashaitani, uwaadhibu wote na wasipate kuendelea kuishi katika mili ya viumbe. Ni haramu nafsi kukaa ndani ya nafsi nyingine, ni haramu, ni haramu. Wewe shekhe, wewe uliyepandikiza wale majini, ukawapanga majina, ukawatengenezea kiti, ukawawekea chumba, tayarisha majibu ya kumjibu Allah siku ya Kiyama.